Shenzi mkubwa wewe. Shenzi mwili mzima una haya. Ujisibishika na mibegi yako. Kuanzia leo mimi na wewe basi, mimi na wewe ndo tushaachana. Mwanaume akunisaliti mimi kweli wewe? Nakulisha na kuvesha na kuhudumia kwa kila kitu, wewe ujikwai.
Sawa, sasa mao maneno ya kuambia umeyasikiliza mke wangu.
Maneno ya kuambiwa ndio nishakwambia sikutaki kwangu.
Subiri, subiri. Shoga yangu kuna nini? Habiba huyo.
Wewe usione watu wamegombana mke na mume unataka kuingilia bwana, ili bwana mimi nimeliacha. Unajua kabisa nilikuwa ninalihudumia. Nimemwambia mimi na yeye basi. Malaya huyu bwana tena wewe.
Hebu nisikilize Habiba huyo.
Nini?
Nisikilize shoga yangu. Maisha hayaendi hivyo.
Unataka kunishauri nini? Maana unaona unanichelewesha.
Sio kwamba ndio nikwambie.
Au unataka kusemaje?
Huyo shoga yako. Una shoga yako wewe?
Kafanyaje shoga yangu mimi?
Unamjua Loveness wewe?
Hata Loveness mimi shoga yangu pika pakua. Lake langu langu lake.
Ndio huyo huyo Loveness, huyo huyo unayemsemea mimi.
Hata Loveness kafanya nini?
Huyo ndo anayewagombanisha. Loveness anataka kuingia.
Nilimweleza hayo mambo lakini alifanya hata elewi. Nikachukua kama alivyo maneno.
Huyo huyo shoga yako.
Hivi mimi nataka yaani hebu maana naona mpaka napata kiteto, unatembea na Loveness ama Loveness ndo anataka kutugombanisha sisi?
Sio anawagombanisha. Loveness ndo anataka kujiweka hapo.
Kwa hiyo shoga yangu pika pakua, ndio maana kila siku ananiambia mume wako sijui nini na nini.
Huyo huyo. Wanakwambia hivi ushoga wa meno ukitoka, habari ndo hiyo.
Ananiletea masuala ya nyonzo, rudisha mabegi ndani. Rudisha mabegi
Ah,
Habari ndo hiyo.
ndani.
tafadhali.
Nimekusamehe.
Habari ndo hiyo.
Na nikienda huko nikiambiwa kama ni kweli kazi unaotwende kwa Loveness mamkubwa. Changamka twende kwa Loveness.
Shetani kiwembe mgombanisha watu yo. Kazi kufanya umbea shughuli za watu.
Haya shoga yangu, una haya uone hata vibaya.
Vipi tena?
Mimi na wewe kunifanyia vitu kama hivyo. Mimi na wewe kiudugu pika pakua, udugu kindakindaki lako langu langu lako makubwa, wewe ujikwai.
Ndio huyu. Huyu ndo shoga.
Habiba Uozo, Habiba Uozo, mimi nimekufanya nini shoga yangu eh?
Unajifanya uelewi. Hebu mwambie, maana mimi nikimwambia mimi
Habiba huyu. Wewe shoga yangu mbaya.
tena mbaya kweli, mbaya mbaya shoga yangu
Tena
Ubaya wangu mimi nini?
wewe.
sasa usiongee. Wewe ndo kumgombanisha na kumbe uko unamtaka mume wangu.
Jamani, mimi
Yaani kumbe ulipokuwa unaniambia oh masuala ya nyonzo nyonzo, unaniambia mambo yote yale, kumbe ulikuwa unamtaka bwanangu.
Nimeharibika. Ndio huyu. Sio rafiki huyu.
Habiba Uozo, naomba unisikilize. Huyu dada asifanye tukagombana mimi na wewe, kwa sababu huyu dada kwanza mimi simjui, cha kwanza unamjua wewe, halafu mimi pika pakua mimi na wewe, langu lako langu lako.
Mamkubwa, nasemaje mimi na leo ushoga ndio umeisha.
Jamani, Habiba Uozo, hivi wewe nipe wiki.
Utakapenda
Shetani kiwembe mgombanisha watu yo.
Yaani ungekuwa unajua ile wiki lenyewe, yaani toka nimekutana na piga michaka hapa mpaka pua zote hazitamaniki makubwa, wewe ujikwai. Bwana mwenyewe sio matatu. Hey, we tulia ba mkubwa. Nyumba yangu umeshaifanya dagulo, wewe ujikwai. Asubuhi kaniletea Mwajuma, mchana ukamletea Mwanamisi, sijui Hamisi, sijui nani. Yaani unafanya kama vile kutwa mara tatu kaki panado, wewe ujikwai.
Manina wadai. Yaani kodi nilipe mie, hela ya maji nilipe na umeme nilipe na bado nipangie kuingia na wanawake kwenye chumba changu.
Nyumba yangu umeijaza janaba, imeshatosha na mkubwa. Imetosha janaba ulonijaza. We bwana, we bibi, we ondoka we.
We, aende wapi sasa huyu?
Koma toka. Aende wapi nini? Aingii.
Hizo chipi zangu nilizomlisha utazilipa wewe? Sasa
Wala mtu mzima kama wewe usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Wewe kwani starehe yako kubwa hapa nini wanawake?
Madina wadai, umesikia mimi nakunywa pombe? Umesikia mimi nalewa nashangilia mpira?
Maana nakuangalia kila siku najaribu kujitega tega, najivalisha vimini mama we. Najiinamisha inamisha mimi unioni. Kama vile bibi yako wanawake, na maana biba uoto mwenye nyumba yako ulikuwa unioni.
Madina wadai, kwa mwili gani? Huu mwili wa Kichina huu.
Mwili wa Kichina wenzio wanamtafuta, hebu angalia shepu ile hapa wanaenda kujifunza kutoka bandani.
Ala, wewe wanaokutafuta wewe wa Facebook unaposti sura, hujawahi kuposti picha fulu wewe.
Wewe naona unanitafuta Jakamoyo zaidi hapa, uingie na mwanamke tena, yani lazima uingie na mimi.
Ushanifukuzia ndege wangu wewe.
Ingia na mimi. Shoga yangu, nakuja, ngoja niingie naye.
Ninge wewe uingie na nani?
Twende nakuhamisha.
Ah, wewe nikiingia naye nitakuwa simalizi, maana huna hata cheba kunitamanisha mimi.
Hala kumbe. Mimi kama nilivyowaambia kuwa uchaguzi mkubwa huu ukipita nikichaguliwa kwa mwenyekiti, mimi nyie wote tawaoa nyie.
Kweli.
Mimi nawaoa nyie, mnakuwa wake zangu nyie kufaidi za hela za wenyekiti.
Yaani mwenyekiti.
Mnajua tena mimi nitakuwa mwenyekiti.
Ndio.
Maana
Lo, tu ukifanyaje ukiwa mwenyekiti?
Haya ndio hapo kwanza umepita kwenye kula za maoni ba mkubwa. Haya kwa staili hiyo wewe utatuletea maji wewe. Maendeleo yatakuja kweli wewe?
Mmoja kunifukuza ndege wangu wewe vipi?
Ndege wako wapi mwenyekiti kivuli wewe?
Wewe hata kadi ya chama huna, ulinipigia kula kwenye chama.
Mimi kupigia kula mimi nilikuwa nakujua tabia zako, nyinyi mnadanganywa, mlikuwa mumjui vizuri huyo.
Sasa usiongee Usiongee kwa nguvu sasa.
Huyo malaya muda mrefu tu. Songe kwa nguvu nini wewe? Hela za mwenyekiti unaziharibu.
Chama kimeniamini ujue.
Wamekuamini hao wajinga wenzio, unafikiri mwenye akili anaweza kukuchagua wewe?
Yenyewe nendeni, tutaongea baadaye, nendeni.
Mtaongea baadaye na mnadanganywa, hamna hata haya.
Sasa mbona unakuja kuniharibia wewe?
Wewe ulikataa mwanzo kunionga mimi kuhusu nikupigie kura na nitakuharibia kila sehemu.
Vipi kwani?
Mshenzi mwili mzima.
Unanitaka kwani? Unanitaka?
Yaani kutake kwio.
Sema kama unanitaka.
Mimi sio shida zangu. Mimi hata kusema tutakane hapa. Hata sasa hivi mwenyewe.
Manina wala tango langu utaliweza.
Una tango gani unakibamia ba mkubwa wewe ujikwai?
Nimetoka toka leo.
Mzee wangu shikamoo.
Kwa nayo pati yako. Mtu mzuri kama wewe unanimkia mkia unataka kuninyima nini?
Wewe tena hata kusalimia hutaki.
Haya, karibu nikuhudumie.
Sasa
Mzee wa ovyo.
Nyanya hapa kuna shilingi. La.
Mzee wa ovyo. Mambo.
Mambo mazuri tu yametulia kwenye suruali.
Una vipi? Mambo yametulia kwenye nini?
Kwenye suruali. Vipi unayataka?
Naziona nyanya zimenoga mamkubwa.
Ndiyo.
Zimenoga bwana. Karibuni na wasikiliza.
Msikilize kwanza, umsikilize kwanza huyu.
Ala.
Msikilize kwanza huyu.
Mimi nilikuwa nataka nyanya.
Ndio, hapa shilingi 100, hapa 200. Kwa chagua hapo. Hapa kitunguu shilingi 100 hapa.
Mimi nataka nyanya hapa. Za 500.
Chukua haraka haraka na sisi wenyewe tunataka huduma.
Wewe jishikilie bwana wewe.
Shajishikilia nishaanguka, wewe unatakaje mamkubwa?
Basi niache. Maana huyu mteja wako kivurugwe kweli yani.
La, wengine wanakuja amekuwa amelewa pombe.
Ndio.
Wewe dada, naona unanitafuta wewe. Wewe unanijua vizuri mimi. Naitwa Habiba Uozo, napenda shari, napenda ugomvi.
Basi nikupe na kitunguu, nikupe
Ya. Nataka kitunguu.
cha nyongeza.
Hicho kitunguu umemwongeza?
Cha nyongeza hiki. Watoto wazuri wazuri kama hao wanaongeza.
Mimi nataka na pilipili ndio.
Na pilipili. Vipi nyanya chungu utumie wewe?
Nyanya hapa nataka tu hoho moja.
Hoho moja.
Imetosha bwana, wewe unaenda kupika vitu.
Wewe.
Chai.
Nataka na ndimu.
Mbili. Hapa 500, 600, hapa 1000 tu hapa.
1000. Au na mtani.
Ala, kumbe.
Sasa mbona watoa 1000 ya watu, toa 1000 ya watu.
Wewe vipi imekuuma sana?
VIP haina chupi hiyo mamkubwa.
Au utaniletea,
Wewe ujikwai.
Sawa.
utaniletea bwana.
Atakuletea.
Utaniletea 1000 watoto wazuri wazuri kama nyie.
Basi na mimi nigee nyanya hapo, nigee nyanya hapo. Hizi tulisema 200 na mimi nitakuletea. Na
Tulia basi.
si nitakuletea.
Hebu rudisha vitu hapa, nitakuletea vipi rangi nyeusi kama hiyo ni akopeshe kopeshe nyie? Hapo anakopesha watoto weupe tu hapa.
Kwa hiyo ina maana hutaki kunikopesha au vipi?
Asa mchina kama hiyo nikukopeshe.
Mimi na uchina gani mimi?
Wewe si mchina, hebu geuka.
Ha, wewe uchina uko uchina ndio upo huku.
Geuka. Umemwona mwenzio kwanza au kumwangalia vizuri, nyumba namba 8.
Kwa hiyo unanikopesha au nikopeshe mkubwa?
Nikukopeshe, umesikia mimi hasa?
Hivi wewe unanichukuliaje wewe?
Wewe unanichukuliaje kwani?
Yaani amekuja mwanamke umemkopesha vizuri tena kwa kumuongeza ongeza. Mimi hata kunikopesha hata kuniongeza hutaki.
Yaani ulivyopita flat hivi mimi nikukopeshe vitu vyangu kweli hizi sintafilisika hapa mie?
Sasa kumbe wewe ulikuwa unijui, kumbe ulikuwa unanisikia vizuri Habiba Uozo eh?
Alao. Umenistukia
Nakupa wiki genge unafunga hili.
Au nipe wiki genge linafunga.
Na kwenda kwa mganga wangu Tanga.
Ala, kumbe wewe shanga mimi nakufukia maji Zanzibari wewe.
Shenzi mwili mzima wewe. Kwani wewe unatakaje? Yaani au nikutia hasara kidogo uone kwamba mimi mwehu nikutia hasara niondoke na hivi vitu vyako nini wewe?
Unakuta we yani mimi wewe utakuwa uamki usiku wewe.
Wewe ndo akucha chakula kitamu. Ai, nisiamke wewe Mungu fanya na kutazama.
Moroko Posta hiyo, Moroko Posta anayekwenda aende hiyo, Moroko Posta hiyo. Na siti zipo humu. Oya Moroko Posta, Moroko Posta anaenda Moroko Posta huko, aende huko. Moroko Posta, Moroko Posta. Ah, unaenda Moroko Posta eh? Ah, inapita Aga Khan Palm Beach kote. Mashallah uko vizuri. Ah, chama ndani bwana. Wewe ingia ndani.
Wewe nenda Moroko Posta.
Moroko Posta hapo Moroko unashuka fresh posta, ukitaka kufika mwishoni unafika. Moroko Posta hiyo. Moroko na wewe unaenda. Ah, unaenda kweli? Mashallah. Haya, ingia ndani bwana kama unaenda kweli. Ah, na wewe unaenda. Ah, toto wewe mashallah.
Wewe subiri subiri kwanza.
Ah, Tulia, tulia.
Shida nini tena?
Shida nini uelewi?
Unataka kuvunjana viuno wapi?
Wana upande huko unaenda wapi?
Moroko pesa ndio wenyewe. Tena shida nini wewe kaka? Mimi na haraka zangu na mkubwa wewe ujikwai.
Tupandishi watu wenye shepu ya mshumaa hapa. Hapa wanapata watu wanapanda watu wenye shepu zao hapa.
Unajisikia unachokiongea na mkubwa, nani ana shepu ya mshumaa?
Unataka nirudie kuongea?
Hivi wewe unamjua vizuri nani ana shepu ya mshumaa?
Unasemaje kwa?
Cheza na mimi, usicheze na viungo vya mwili wangu.
Yaani mbwa mpanda warembo warembo wenye makalio.
Mimi nimependa kuona na shepu ya mshumaa. Mshenzi hela na kulipa spandi ule humu. Wewe unatakaje kwani?
Hauna vigezo vya kupanda igari bwana. Wewe shepu ya mshumaa hiyo panda igari, wewe vipi?
Haya mazito, shepu gani unataka nipande humo?
Mazito.
Wenye shepu gani hiyo makubwa?
Haya. Kama mazito wewe bebe, usimeona watoto wapo vizuri vizuri wale wamepanda humo.
Yaani nauli ya kwangu mimi pia na shepu na vigezo wa daladala.
Utaniharibia siti wewe. Wewe utaniharibia siti kwa mwili wako.
Hiyo siku sisi wewe una shida na abiria wewe.
Nenda bwana.
Magari hapo mengi na mkubwa hujanikomoa.
Yapo mengi ukapande huko bwana, unajikomoa manina walai.
Mshenzi mwili mzima wewe. Una hata haya.
Maneno ya mkosaji hayo.
Maneno mkosa wewe tena koma wewe nitakunya hapa kufanyia kupaka maji usoni.
Kunya. Hakuna.
Na usinichanganye huko kwenda huko.
Wewe kunya.
Nani anatombwa mzee? Wewe mwenye mbona pala
Mzee wa ovyo.
Maji ya moto yaunguza nyumba Mbagala. Mama yangu, tochi yaunguza. Hey, vipi kijana? Ah, umepotea?
Naonekana nimepotea.
Ah, umepotea sana kijana. Kwanza nikupe hongera.
Oh, ongera nini?
Nikupe hongera bwana.
Ah, ongera nini? Kushika mikono mimi sitaki.
Basi nikupe hongera kwa mdomo.
Aha.
Hongera bwana. Wewe sema kijana unahangaika, umehama Maweni, nikasikia unakatwa ngoma.
Oh, oh.
Sasa hivi nasikia umehama tena kwetu.
Kweli?
Unakaa Nyagwa.
Eh, kweli. Nilikuwa nakatwa ngoma, sasa hivi nakanyagwa na nikitoka hapo nakalia upanga.
Ah, maendeleo sasa.
Ila sasa naelewa. Nimehama kwa sababu yako. Kwa sababu watu wanakula humu.
Sema umo matusi hayo.
Watu wanakula humu. Watu wanakula humu. Eh.
Nilaumu kwa kitu gani?
Wanakula humu. Eh.
Sema hongera, nasikia usiku nyie mnatoa mbwa bandani.
Nani anatombwa mzee? Wewe mwenye mbona unapalamiwa tusemi? Unapalamiwa na tusemi. Unapalamiwa na tusemi.
Umezaliwa 57 wenyewe.
57, mimi nimezaliwa moja inasabika kwenda mbele.
Nasema hongera, nyie kwenu mnabaa kwa nyuma.
Mbwa wewe.
Mtoto mdogo kwao wanabaa kwa nyuma. Sema mimi wananilaumu.
Tulia hivyo hivyo.
Huyu nani?
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Hebu subiri kwanza. Tulia. We nani kwani?
Mimi Mchecheto, mkabaji.
Mkabaji. Ala. Wewe kukaba umeanza lini kwani?
Kukaba. Kukaba mimi mgeni mgeni kwenye masuala ya kukaba. Tulia hivyo hivyo.
Hebu sikiliza kijana bwana. Mimi sijazoea mkabaji kama wewe bwana. Sisi tuna mkabaji wetu hapa mtaani. Sio wewe bwana.
Unasemaje?
Mimi sijazoea kukabwa na mtu kama wewe mgeni mgeni bwana.
Takutia mbisu.
Sisi hapa mtaani kwetu tuna mtu maarufu mkabaji hapa.
Wewe usichekeshe. Wewe chagua kufa au kuolewa. Chagua kufa au kuolewa.
Sikiliza bwana. Wewe unikabi bwana. Mimi sijazoea kukabwa kwa bwana mtu
Wewe
Za saizi jamani.
mwingine. Heri wewe salama.
Ah, mi heri naona mpo na biashara zenu kidogo.
Ndipo na biashara zetu lakini huwa anatuzingua bwana mtaani.
Ah.
Eh? Huyu eti anataka subiri nikwambie sasa.
nini bwana?
Ah.
Huyu anataka kunikaba wakati yeye ni mgeni hapa. Sisi tuna mkabaji wetu tunayemjua.
Wewe unataka kumkaba huyu?
Afu huyu ni mgeni.
Wewe nani?
Sisi tushamzoea
Mimi Mchecheto.
Wewe umeanza, wewe mkabaji mpya wewe.
mkabaji mpya huyu. Sisi hatujamzoea huyu.
Sasa mbona tafaili lako kituoni hatuna? Si mkabaji wetu tunamjua bwana, acha kuingilia kazi za watu.
Yaani mimi
Mido jini. Mido.
nisikia kwanza jina hilo.
Njoo bwana.
Mtu anaitwa jini. Kwa mimi kishingo yangu nikukabidhi wewe.
Ujiongezi, unamkaba mtu hata mkono wako hajauzoea. Wewe bwana unajiongeza na wewe. Kazi zako mpaka unachukua watu wengine.
Ala.
Angalia wewe unamkaba huyu.
Sasa umeona sasa?
Fanya kazi yako bwana.
Huyu ndo mkabaji wetu sisi tunamzoea bwana nikabe bwana. Hata nikabe huyu mtu mgeni mgeni.
Kabe. Samahani bwana kwa kuingilia kazi.
Nikabe.
Unaingilia kazi za watu, umekaa wapi?
Sasa simu yuku huku kuna waleti. Huku kuna simu ndogo, huku kuna simu kubwa, sawa? Waleti yuko. Nikabe vizuri, naona hata siumii bwana. Waleti yuku mzee.
Sasa si unaona na enjoy kabisa bwana.
Baridi, ndio tembea.
Basi hapo fresh.
Hapo wenyewe utawala.
Sasa hawa wageni wageni wanatutambulisha bwana.
Mimi kwa sijajua kama anaingilia kitengo. Sasa hapo wenyewe utawala mzee wangu. Baridi.
Ah, hapana siwezi. Nataka kwenda kulala kwa sasa, sawa? Na pia namuonea huruma sana Esme. Unajua alivaa viatu virefu jana na hisi atakuwa amechoka kweli kweli yani. Ngoko zitakuwa zinamuuma. Yuko wapi kwani? Esme! Ah. Esme wangu. Mpenzi habibti. Mama mtu. Amekuwa hayo. Ba.
Nimefika Aga. Nilikuwa nabadilisha nguo. Samahani kwa kuchelewa. Unahitaji kitu?
Hebu mwangalie kwanza, sura yake kama kiazi. Nataka kuuliza swali muhimu sana, nisikilizeni. Ina maana huu mwaka 2024 uwe hivi? Ah, ulipendeza sana Esme. Sasa hivi umekuja na miguu michafu. Yaani amekuwa kama samaki aliyekufa. Hivi ujione ulivyobadilika? Yaani sijui umekuwaje? Toka hapa. Hebu nenda kaniandalie kahawa. Nenda haraka.
Sawa Aga.
Sijui umekuwaje, umekuwa kama mzoga. Toka. Eh? Mwangalia anapotembea watu, unamuona yule?
Ndio kwanza saa 6 usiku.
Yule mzima kweli? Haona vidonda.
Sijui lini hadithi itafika mwisho.
Hivi amesemaje? Mbona sijamsikia?
Si ulisema tunaenda kulala wewe? Wewe mwenyewe ulisema Esme kachoka.
Wewe ndio sababu nimekosa usingizi. Hebu mwangalia alivyo. Unajua amenikosa sana, sio siri yani. Ona namna alivyokuja hapa kama zombi. Ah, ila sawa. Yaani sijaona mtu ambaye anaweza kuniletea shida leo, shabash. Nitaendelea kukaa hapa hadi asubuhi. Uhu. Siwezi kulala na yule sokwe. Siwezi. Wewe unasukuma matoshi. Acha mimi niendelee kufurahia maisha hapa. We kuweza? Au, kijana.
Naam.
Wewe ni Thailand?
Ndio.
Oh. Oh. Nahitaji kuzijua hizo habari ambazo unataka kunipatia.
Nilikuwa nataka kumpatia binti yako taarifa nzuri, la naona umekuja wewe mwenyewe. Sawa, subiri nikuonyeshe basi.
Oh.
Uko tayari kwa surprise lakini? Angalia hapa uone basi.
Mtume Muhammad. Heri. Oh. Kichogo. Wewe mke wangu bwana. Au naona umejifunza namna ya kuongea, si ndio eh? Usina wasiwasi sababu sina ratiba ya kumpiga mtu leo, lakini nitaendelea kuongea. Acha niongee sasa.
Ongea.
Ah, sawa, kuna shida, subiri niongee. Wale mabinti zako hawajawahi kukupenda hata watoto wako mwenyewe, lakini hawakupendi yani. Halafu unasema mimi mkali? Wow. Kama kweli wangekuwa wanakupenda sana wewe wasingeondoka hapa nyumbani wakakuacha peke yako kama yatima. Kwani wewe ni mama bora? Nakuuliza, unatakiwa kuwa mwanamke ili uwe mama bana. Sasa wewe ni mwanamke kweli wewe? Nakuuliza hivi kwanza, wewe unajiangalia kwenye kioo, wewe umepewa uso, hujapewa sura. Unahisi umeshaanza kuwa mtoto wa mjini. Kwa kuwa umekuja Istanbul basi hapa umeanza kuwa kama makeup huko usoni, unajiona habari ya mjini.
Kaa kimya Kazim, huo ni udhalilishaji.
Nani kamdhalilisha mwenzake sasa? Hatoshi. Makosa ni ya kwake. Na wenye makosa kwenye hili ni watoto wake pia. Hatoshi. Hivi kuna kitu gani ambacho mimi mtu mzima sijawahi kuwapatia humu ndani nauliza? Kuna muda naona bora ningenunua ng'ombe, ningeifuga, ingenipatia nyama, ningeweza kuuza maziwa kidogo na vinyama nyama kwenye mabucha ya kwale vijibweni. Faida kuishi na binadamu sioni kama nyinyi bwana. Na bado hana maana yote, hana faida yote huyu, hana lolote kwanza kwenye maisha yangu naona.
Inatosha!
Hamna kitu humu ndani, nimekaa na mtu kama sanamu tu limekufa kufa hapa. Naona mtu anajifungua suna kwa sababu hadi leo hii bado sijaelewa umuhimu wake kwenye maisha yangu naona.
Toka!
Mtoke nenda wapi?
Hebu nenda nje. Mwanaume gani wewe una staha ya maneno? Hebu toka!
Ah.
Maneno gani ya kumwambia mke wako?
Imewagusa.
Mama wa watoto wako hivi wewe una akili kweli wewe mwanaume?
Mnakuwa sana watu humu ndani bwana.
Atushi. Esme. Esme. Esme.
Hebu sikiliza Atushi. Unajua hatujapata muda wa kuongea kama watu wazima. Sijui nianzie wapi, sijui. Hivi hili swala la Suna kwako nalichukuliaje kwani? Isije ikawa na ukaribu na yule dereva, maana kuna muda sielewi kabisa unajua.
Hivi wewe akili yako iko sawa kweli?
Oh.
Maana naona umeanza kuongea ujinga. Yule kijana ni dereva wa mkwe wetu wa zamani Ferit. Sasa kwa akili tu ya kawaida unahisi atapata wapi nguvu ya kuwa na Suna kwenye mahusiano?
Oh, ni kweli.
Kwenye akili zao waliwaza kwenda kuwaokoa wakina Seiran. Sasa shida hapo iko wapi?
Oh.
Kwani yule Ferit kashafanya hivyo mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa unahisi kuna kitu gani kipi hapo?
Ni kweli kabisa. Sisi ni watu wazima tunaelewa. Nimekuelewa Tushi.
Unapenda kuwazushia maneno watoto wako kuliko watu wa nje. Suna wangu hana mambo mengi mashallah.
Mashallah, mashallah Tushi wangu, umeongea ukweli wote. Au hivi ujue nakukubali sana Tushi. Yaani una akili sana. Anataka kuandika jina lako ukutani mie. Yaani kwa akili hii ulionipa kikaweni kiboko kabisa. Naandika jina lako chini sasa. Yaani wewe una akili, ndongo lako linakuwa kubwa. Bila wewe mimi sio kitu, nahisi kama nachanganyikiwa Tushi. Sio nianze wapi kutembea kama kichaa la?
Unataka kwenda kutuchoma tena kwenye moto eh?
Oh, safi sana kijana. Unajua nashangaa sana kuona umekuwa ukinisaliti nyuma ya pazia. Tunapanga mipango mingi ila wewe unaiharibu. Safi sana. Lakini awamu hii naweza kusema umeingia choo cha wanajeshi mwanangu. Utamdanganya binti yangu kwa sababu Sera ni mjinga sana. Lakini nakupongeza kwa sababu wewe bwana Sultani ni mtu mzima aliamua kukaa kimya tu. Vizuri. Tuzima dawa.
Unaongelea nini?
Kaa kimya bwana. Natumaini umesikia na kuelewa kila ninachokuambia kichogo. Sultan, huyo sultani ambaye mlimzuia asiongee kitu kaniambia kila kitu sasa. Oi.
Sultani amekwambia nini?
Acha bwana. Hivi wewe unajifanya kichaa au kwamba uelewi ninachokiongea hapa? Unataka nikupige ndio uelewe ninachokiongea nini, Ferit Korhan? Haya basi nitumie lugha zenu za kitaa kitaa. Ulishagonga muhuri kwa sultan, si ndio? Au? Sikiliza bwana. Nisikilize kwa makini sana. Kama unataka nisimwambie mke wako kuwa uliwahi kugonga muhuri kwa sultani, basi hakikisha kwamba mke wako haendi kusoma chuo chochote kile. Usipofanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo sasa. Ole wako usifanye hivyo, utajua mimi ni nani. Pili, sielewi hivi kwa nini hadi leo hii mmekaa tu kama masanamu, hamna mtoto? Sasa mlifunga ndoa kitu gani? Kupigana picha au kitu gani? Hebu niambie, kila kitu mnacho ila watoto ndio hamna. Nataka uniletee mjukuu haraka sana kichongo ndingo. Niangalie bana. Kama usipofanya hivyo nitaenda kumwelezea mtoto wangu kila kitu. Baada ya hapo nitakaa kwenye gari nimsubirie aje mwenyewe tu, kwa maana hakuna mwanamke ambaye ataweza kuvumilia kitu kama hicho hata kidogo. Fikiria. Umeelewa? Tuliza ndonga. Safi. Una namna zaidi ya kunielewa Ferit Kichogo. Wewe noma sana wewe. Ah, wewe kiboko bwana. Umu umu. Naona au huoni? Ina maana mabinti zetu wanajirahisisha kwa wanaume. Maisha gani haya? Oh. Na pia oh. Ah. Oh. Nimewakuta wanabusiana. Hivi nawezaje kulibeba hili swala? Hii swala kubwa sana kwangu. Nafsi yangu itakuja kuwa sawa lini? Huoni kama ni aibu? Au hivi tumefikia kwenye hali kama hii kweli? Au tangu lini mabinti zetu tumefikia hali ya kujirahisisha kiasi hiki? Hatushi. Naumia sana. Oi.
Kazim, una haja ya kuumia sana, sawa? Umesikia malengo ya kijana. Kasema hana nia mbaya, anataka kumuoa. Wanataka kuoana wale.
Kama asipomuoje, kusema kweli simwamini kabisa yule Bitozi Nyangema. Huenda aliongea yale maneno ili ayaokoe maisha yake tu. Utajuaje Atushi? Mimi sidhani kama nani ya kumuua mtoto wangu, na nia yake ni kuja kumchezea tu. Au
Kwa nini unaongea hivyo Aga? Unamkosea Mungu.
Nimeona nilichotaka kukiona Esme. Kwa kuwa wameamua wao wenyewe, wasubiri waone.
Huna haja ya kuongea kwa ukali bwana Kazim. Unataka kwenda kuzeekea jela katika umri huu kweli? Unataka kumuua nani sasa? Unataka kuanza kuwa na maadui saa hizi eh?
Ya, unisikia? Hili ni swala la heshima, sio swala dogo, ni swala la heshima, utu na utulivu. Kama sipofunga ndoa, nitahakikisha namuua yule kijana. Sitajali kama hii ni familia kubwa au familia ya watu gani, lazima nimtoe roho. Atoshi. Atoshi, wewe unataka kudamshi kweli tena hii? Mungu nipe uvumilivu mie mlembo mzee mwingine huyu. Astaghfirullah. Unafanya kitu gani? Pale imechafuka uko nje na kutafuta kila mahali. Unafanya nini sasa?
Aya, kuna nini tena kazi?
Yaani hii familia ya Koran uhuni uko kwenye damu kabisa, yani kuanzia babu hadi mjukuu. Naona sasa wanataka kumuua binti yangu Seyran.
Kitu gani kimetokea?
Toba astaghfirullah. Toba astaghfirullah. Mtume Muhammad.
Nini?
Ferit ana vimada wa nje.
Unaongea nini wewe?
Unauliza naongea nini? Wakati nimeziona picha akiwa na mwanamke mwingine wakiwa wanabusiana tena wamejiachia hasa. Sasa Seyran alivyokosa akili hana kitu kabisa kichwani kwake kule ndonga. Muda wote analia kama kichaa vile. Alafu hata anasema usimwambie Ferit atachukia sana. Hivi huyu Ferit huyu ni nani sasa?
Mambo gani sasa haya Kazim? Ina maana tutakubaliana na hali kama hii? Oh, hebu subiri kwanza. Mimi nataka kwenda kuongea na Halisiaga kuhusu hili swala. Siwezi kukubali manyanyaso.
Utaenda kumwambia nini huyo halisi wako? Mtonge kitu gani sasa? Hataki kusikia habari kama hizi. Hivi wewe ujiongezi? Hawa kina Korana hawamtaki kabisa Seyran, wamemchoka, wanataka kumfukuza. Wana haki sababu Seyran hajawazalia mtoto. Kazi yake ni kula na kulala tu, kupaka makeup, kutoka. Hakuna kitu kingine chochote anachowaza kuhusu maisha yake mengine. Anawaza ujinga tu ndongani. Sasa basi tunahamisha majeshi kutoka kwa Seyran. Tunatakiwa kupeleka nguvu kubwa kwa Suna. Unaelewa? Suna ndiyo kila kitu kwetu, nataka msaada mkubwa sana kwetu. Simwamini mama yao Esme. Mimi na wewe tunatakiwa kuwekeza nguvu sana kwa Suna apate mtoto. Mtoto wangu hana makucha yoyote, ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri. Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe. Ferit.
Naam.
Sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi. Basi inatosha sasa na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama kula pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi. Kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh? Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana.
Utaganda huu sasa. Kona huo. Njoo mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah. Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Kesa mkichogo wangu safi sana. Badilika. Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako iko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nenda kajiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu. Kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani au unataka nini? Hivi wewe mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku, unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale. Toka haraka basi. Kama kwenda dukani uwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi ziko na mafuta wewe. Wewe uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep. Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa unaenda huko kufanya kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika Mtoto wangu hana makucha yoyote. Ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri. Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe. Ferit.
Naam.
Sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi tu. Basi inatosha sasa na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama kula pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi. Kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh?
Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana. Utaganda huu sasa. Kono huo. Njoo mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah. Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Kesa mkichogo wangu safi sana. Badilika. Au. Hali mna shida gani? Tuna nyumba WhatsApp nione kwanza. Nikiona nitakuja kulipia sasa hivi. Sikiliza bwana wewe. Nataka nyumba yenye kila kitu, sawa? Nataka iwe imejitenga, ijitegemee, umeme na maji. Sitaki kucheshea na watu. Na pia sitaki kukaa na baba mwenye nyumba. Tutakosana sana bwana. Sawa? Kwanza wewe hujui unaongea na nani hapa? Unaongea na moja kati ya familia kubwa sana hapa Istanbul, familia ya Shanli. Sawa? Unatakiwa kufanya kama nilivyokuelekeza, sio vinginevyo.
Kazim Bey, kuna tatizo.
Oh. Kuna nini kwani? Ah, kuna nini? Hawa ni wakina nani? Kitu gani kinaendelea? Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako haiko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nataka jiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu. Kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani, au unataka nini? Hivi wewe mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku? Unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale. Toka haraka basi. Kama kwenda dukani huwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi ziko na mafuta wewe. Wewe uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep.
Nini?
Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa unaenda huko kufanya kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika. Hivi kwa akili yako ya kawaida unahisi ndoa yako na Seyran ilifanyika kwa njia za kawaida? Eh?
Sina maana hiyo Kazim Bey. Kwani niko sawa na huyo jamaa?
Aha, kumbe swala lako liko hapo, si ndio? Mkwe debe tupu. Unakumbuka ule usiku uliokuja kumchumbia Seyran? Seyran alikujibu nini? Bora uniue, ila siwezi kuwa na huyu mwanaume. Alisisitiza. Ila nilifanya nini sasa? Nilimpa kipigo kitakatifu, akili yake kakaa sawa. Nilimwambia kuwa kamwe asije kurudia ujinga wake wa kubishana na babake mzazi. Mwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa kama nilivyosema, kitenda sawa kama nilivyopanga.
Kazim Bey. Inatosha, nimekuelewa.
Bado haitoshi. Bado. Naona hunielewi kabisa neno chogo lako. Nakwambia haitoshi kabisa mwanangu, haitoshi. Baada ya hapo nilienda kufungia ndani. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kulala, hakuna kupumua, hamna kuongea chochote kile. Ila mwisho wa siku alikubali kuolewa na wewe, akasaini nyaraka. Asingefanya hayo yote kama singekuwa mimi ukweli wangu nakwambia ukweli huo. Pumbavu kabisa, wewe kuwa makini. Wewe tu. Nikuulize kitu. Ulipata nafasi ya kumwangalia Seyran usoni kwake siku ile? Ungepata majibu kama na yeye alikuwa na kuchekea chekea au ulikuwa tu unacheka wewe mwenyewe kama mweu? Au unaongea usivyovijua wewe kenge? Ebo.
Hivi unajivunia hiki ulichokifanya?
Kujivunia? Ila nyinyi watoto wa sasa wadade ni mami nyinyi bwana. Yaani siku hizi si mmekuaje yani? Sijui umezaliwa mwaka gani wewe kijana? Hebu niambie.
Mwanangu, mimi ni baba yao mzazi, sio kaka yao, sawa? Sio wajibu wako kuhakikisha kuwa Sera anakuwa na amani akiwa kwa baba yake, bali awe na amani akiwa kwa mume wake. Na huo ndio wajibu wako kama mkwe wangu, yaani mume wa binti yangu. Huu upendo ambao uko baina yako wewe na mke wako kwa sasa, chanzo ni mimi. Yaani wewe pamoja na mke wako mnatakiwa kunishukuru sana, nakwambia. Sio kulamba lipsi tu.
Mimi nimekuja. Unakumbuka siku ile?
Unasema
Unakumbuka siku ile? Mara ya mwisho mimi na wewe.
tumefanyaje sasa?
Matokeo ya kitendo cha siku ile ndo haya. Mimi na mzigo wako.
Ah, kumbe swala la mzigo wangu tu. Hamna shida we. Kama ni una mzigo wangu basi sijui nikwambie, sijui uweke wapi hapo ndani. Uweke ndani tu hapo mzigo wangu. Hamna shida.
Mipazo, sio mzigo huo unaosema.
Mzigo gani sasa?
Mimi na mimba yako.
Mimba yangu unakaa nayo wewe.
Mipazo, acha utani. Mimba yako hii. Sasa nakaje nayo unataka ukae nayo wewe?
Basi acha utani mbele ya masiala. Yaani kitu changu mimi unakuwaje unacho wewe? Yaani inakuwaje wewe unakaa nacho wakati kitu ni cha kwangu mimi?
Hebu acha utani basi.
Hebu niambie basi ukweli.
Acha utani, mimba yako ndio.
Mimba ya kwangu. Imekuwaje sasa unakaa nayo wewe?
Sasa utakaje nayo wewe jamani, wewe si mwanaume. Eh? Unakaje nayo wewe?
Basi nipe mimba yangu, kwani kuna shida gani?
Sasa nakupaje hiyo mimba ukae nayo wewe?
Si ya kwangu au?
Tuache utani bwana.
Utani wa nini sasa?
Huu mzigo wako, mimba ya kwako hii, naomba tu tujue, mimi nije kwenu hapa tujitambulishe basi.
Kwa hiyo kwetu ushakuwa nani serikali ya mtaa kwa wajumbe aje uje kujitambulisha.
Tuache utani bwana, mimi mimba ya kwako hii.
Kama ya kwangu nipe basi niweke zangu ndani nitulie tuache.
Ah bwana, acha masiara bwana. Mimi nishakwambia mimba ya kwako.
Ya kwangu nipe.
Ndiyo ya kwako.
Sio yangu sasa hiyo.
Ya kwako nimekwambia.
Hiyo sio yangu. Ingekuwa yangu ningekaa nayo mimi. Sasa kitu cha kwangu mimi afu kae nacho wewe kweli? Ina mata hiyo kwanza. Haingiliani kabisa hiyo. Ya kwangu kivipi? Hiyo sio yangu. Ingekuwa ya kwangu ningekaa nayo mimi. Unakaa naje nacho wewe?
Sasa wewe mimba, mwanaume anabebaga mimba? Nishakwambia mimba ni ya kwako Mipazo. Acha masihara.
Sasa ya kwangu inakaa
Acha masihara. Mimba ni ya kwako, nimeshakwambia.
ya kwangu inakaaje kwako? Kitu cha kwangu mimi kinakaa vipi kwako?
Nimeshakwambia hiyo kwako. Sasa inaengezaje kaa kwako wakati wewe ni mwanaume? Eh?
Kwani nikwambia mimi mwanamke? Si umesema una mzigo wangu na mimba yangu? Basi kaniwekee ndani mzigo wangu.
Sasa naendaje kuweka ndani?
Kwa hiyo ya nani? Ya kwako.
Ya kwako. Wewe ndo mwenye hii mimba ya kwako.
Sawa, hapo ndo najiuliza sasa ya kwangu inakaje vipi na wewe inakaaje kwako sasa ya kwako?
Kwa hiyo shida yako ikae tumboni kwako. Si ndio?
Sio tumboni, si umesema ya kwangu?
Sasa subiri, nakwambia subiri. Ninaenda kwa babu yangu. Salamu utazipata. Utailea wewe na itakaa hapo kwako na utajua.
Kukicha baby hello, habari gani? Vipi wazima wote hapo nyumbani? Namba naongea na mama, hivi uhali gani? So unajua kwako tabani, kumbe ni wale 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 wezi zile mkulo kanyaga nyoka soka mazama zile kujitia kiherehere yani kimbelembele, kumbe nanichora sina hili wala lile. Sulijikuta
Sasa baby,
Niambie.
tumefanya bila kinga. Je, ukinipa mimba?
Unajua mimi nilishakueleza kwamba maisha yangu jinsi yalivyo. Mfukoni hapa mimi sina hela, sina hata shilingi 10. Sasa hiyo mimba mimi naitolea wapi ya kukupa wewe?
Kumbuka niko siku za hatari. Utanipa mimba, mimi nahisi.
Hamna, siwezi kukupa mimba. Hiyo hela yenyewe kwanza nishakukupa.
Kwa hiyo maana hapo ndo utanipa mimba.
Siwezi nikakupa mimba wewe. Hiyo hata shilingi 10 yenyewe sina mimi mfukoni. Alafu tena nikupe mimba wewe. Nakupaje mimba?
Hivi una malengo na mimi kweli?
Malengo na wewe. Hapo kwenye malengo ndo tatizo hapo. Unajua nini? Mimi sina malengo na wewe yani. Mimi malengo yangu wewe mimi nikuchezea tu. Mimi nikuchezee basi, nikuchezee tu yani sina malengo yoyote yani. Nakuchezea yani usitegemee kwamba sijui nitakuoa, sijui tutakaa wote, tutaishi wote.
Mama.
Hayo malengo kwangu mimi hayapo. Hilo ndo lengo langu mimi. Ila malengo sijui eti plani kwamba tutaoana, hiyo ndoto hiyo kwangu mimi hakuna. Mimi nakuchezea tu.
Ulinivuruga, ulinivuruga, niliingia cha kike.
Shikamoo baba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam babu. Shikamoo.
Nini tena hii?
Babu, hata usina wasiwasi, hata hamna kitu hapa. Hamna mimba hapa babu.
Embo.
Babu, mimi nimekuja bwana. Kuna mtu mimi ananisumbua.
Ngoja. Ngoja. Nani?
Ndo huyu huyu. Ndo huyu huyu ndo nayemsingizia mimi na mimba. Ananisumbua babu huyu. Amenichezea. Afu anitaki tena. Yaani alinichezea vibaya mno. Sasa mimi nimemsingizia na mimba yake.
Ina maana amezoea kuchezea watoto wa watu.
Ndiyo babu, ndo kawaida yake na kaniambia kabisa.
Sasa tulia. Hapa tufanyeje?
Mimi nachotaka yule, ikiwezekana huu mzigo huu ukae kwake. Yaani ukae kwake. Atune lile tumbo watu wajue kwamba ana mimba kweli.
Imeisha.
Mipazo! Mipazo! Hey, ndugu yangu. Hey, ndakakaa sijui simame, ngoja nikae nikueleze.
Njoo ukalie tu hapa. Au
Afu na tabia hizo sio nzuri. Ninakuletea jambo la maana, alafu wewe unaniletea vitu ambavyo sivijui.
kwa kukalia wewe hutaki? Njoo basi njoo ukalie ndugu yangu hapa.
Au shalisha mada nyingine? Nataka unisikilize vizuri.
Nakusikiliza ndugu yangu.
We kumfanya kosa gani?
Kosa gani tena mimi nifanye? Wewe ushaniona mimi ni mtu wa matukio?
Wewe yule demu wako hujamfanyia kitu chochote yule?
Hatujamfanya chochote bwana.
Kwanza ninamuona ana kitumbo, kile kitumbo chake sehemu anazoingia.
Ha.
He.
We.
Ya Mungu mengi.
Kaingia wapi?
Ha?
Kuna sehemu kaenda?
Hawe kaida za Afrika huzijui? Waafrika wewe wajui? Ukimfanyia mtu kosa usitegemea atakufanyia zuri. Yule nankuta hivi kwa macho, uso kwa pua. Hivi namuona aingia hivi, kaingia mpaka ndani. Mimi nikaamua nitoke huko nje nikuelezee.
Sasa kaingia ndani gesti, kaingia ndani nyumba ya mtu, kuna bwana mwingine yuko naye.
Nyumba ya mtu vipi bwana wewe? Namuona ingia kilingeni.
Kilingeni?
Ehe.
Kilingeni ndo wapi sasa? Mimi najua hapa kuna Temeke, kuna Buza, kuna Kigamboni.
Ah.
Kilingeni ndo huo mji mpya huo.
Yaani wewe kumbe hupo hata duniani kabisa hapa. Na ndio maana kila siku wawe hivyo hivyo. Mimi ndivyo na ile begi nikajua mwanangu wahama. Tena nikakuletea taarifa mapema, sema ndio hivyo kunjiongeza.
Sasa
Ila ngoja nikwambie kitu. Sawa? Yule mtoto nankuta enda kwa mganga. Sawa? Kama kuna mfanyia kosa baba nitaka muombe samaha mapema. Wao wajue tena nankuta na yule mganga yule konki yule.
Uliza. Anasema maneno unayotaka wewe.
Nataka kuanzia leo Mipazo popote alipo awe na tumbo kubwa kama ujauzito wa miezi 8 ama 9. Kila mtu ajue kabisa kwamba ana ujauzito, hata kama sio la kweli, tumbo lijae upepo.
E mwana e mama kamla mwana e. Unaona hii? Hii katupa njia panda. Sema ulosema, tupa, kwisha kazi.
Na hivi namuona ingia hivi. Mara ile na kadi za kichochoroni, wacha huyu hapa. Nikasema he, ngoja nitulie. Nilikuwa nataka nichukua movie, sema simu yangu inidondoka. Hivi nakuleta hivi nakimbia na kairudie simu yangu. Pale nilipoidondosha ule msitu nahisi nitaikuta.
Sasa nikwambie kitu sasa kilichotokea.
Hauna ambie nini?
Yule nimempa mimba nimekataa.
Umempa mimba? Haunampaje mwenzio mimba? Afu ikatae.
Si unajua tena ujana hapa, unakubali vipi kirahisi wewe kumpa mtu mimba?
Yaani kitu ukishahakikisha kama nchako damu yako tu, naweza kufanyia kitu yule wewe ukaja ukarudi wewe.
Sasa shida tulichobishana, kwa nini mimba yangu akae nayo yeye?
Hey. Ehe.
Hicho ndio kipengele.
Mimba yako akae na wewe.
Mimba si yangu mimi.
Lakini kweli hivyo, maana chako wewe ungekaa nacho mwenyewe.
Umeona sasa? Na wewe mwenyewe ndo sasa.
Haya wewe ngojea, lakini mimba mimi ninavyojua kana mwanamke. Wewe ungechukua tu bwana, kuna moja, kuna mbili bwana, tupange hivi na hivi. Hawa mpa mwenzio alafu akaondoka pekeo.
Issue ni ya kwangu mimi.
Issue ya kwako wewe.
Mimba si ya kwangu mimi, sasa anakaaje nayo yeye?
Mimba yako wewe afu akana wewe vipi?
Wewe kwa mfano mimi nikae na simu yako, utalizika?
Ah, simu yangu wewe sasa nitaichukua muda wote naondoka nayo.
Sasa kumbe na ile si mimba yangu. Tumebishana hapo, niachie mimba yangu uondoke.
Ah. Wewe wajifanya njanja.
So mjanja.
Wewe wajifanya njanja. Na siku zote mimi ninavyojua mimi maisha yangu yote mtu mjanja mwisho wake mjanga. Na wewe utalipata janga. Yaani yule mimi ninavyokuambia cha msingi hapa ni cha kufanya, uwe kwenda kumkimbilia yule dada ukaongea naye, kwa sababu yule alikuwa ndemuo mpaka kushamvika kile kitumbo kinkandindindi.
Wewe naye mbea.
Hakuna cha umbea, mbea faida yake huwa apenda kusema ukweli kabla ya ukweli kuambiwa. Ehe. Utangaza habari kabla ya habari. Ujue ulichokifanya sio kitu kizuri. Yule mtoto tena yule mganga aliyekwenda, mama yangu. Yaani kama ungekuwa unajua ukachukua begiro ukachukua na nguo ukakimbia kabisa, labda ka ule jini akakukosa hapa.
Sikiliza basi. Wewe kwani kwa huyo mganga unapajua?
Nilipomwona hasipajue vipi napajua?
Ili fresh. Ngoja nijiandae, wewe nipeleke.
Angalia sija kukuta ya Anodi, mwenzako Anodi alivyoingiliwa na Tambineta alipata mimba. Hivyo mimi ndo nakwambia ujichunge sana. Mimi naondoka hivi, nitatafuta simu yangu.
Hey, nakwambia nimeshachoka. Fanya uondoke, mimi nimeshachoka. Siwezi nikakaa na mwanaume mwenye kibamia na kununulia chupa ya pweza na kupakia mkongo. Mwanaume gani wewe?
Sasa mimi niende wapi sasa?
Unifikisha hata kunako. Yaani mimi nataka kwanza mwanaume ananifikisha kunako, sawa? Una kibamia, nikifanya kimetoka.
Sasa usiongee kwa nguvu, watu wananisikia.
Nikihema kimetoka.
Watu
Hata kama watu wanakusikia, nimeshakuchoka mwanaume na kibamia chako. Kwanza najuta.
sasa mdomo basi.
Wewe mwanamke nyakanga wako nani mamkubwa? Wewe umefundwa umekaa mkoleni mamkubwa, wewe ujikwai. Eti kibamia, nyinyi ndio mnasababisha bamia, bilinganya, nyanya chungu, vitu vinaanza kupanda bei gengeni. Wewe ujikwai.
Manina walai, kaniazilisha kweli mtaa mzima utayari washajua kama mimi nipo hivi.
Sasa wewe mamkubwa, mtoto 2000, katoto ka 2000 ndio maana kanasema maswala ya vibamia.
Ka 2000. Umeelewa eh?
Kashazoea maswala ya tango, maswala ya mguu wa mtoto.
Ye mwenyewe nikipiga hapo nasikia mbona sitangazi?
Maji. Jamani, Lazizi, mimi napenda vibamia.
Manina walai. Ah, mashallah. Vizuri vinaongeza uzoto kwenye miguu.
Kabisa, wao ujikwai. Sogea kwa huku basi.
Huku eh.
Kwangu hata sio mbali. Nini sasa?
Sasa vipi?
Hapana mme wangu, mimi nilikuwa nakutania tu.
Unanitania kwenye kibamia?
Hizo ni twende ndani, achana naye.
Unaenda kwake unakuja kwangu?
Mbona mnanichanganya?
Niachie mpenzi wangu, tulikuwa tunataniana.
Njoo kwangu.
Sio wenzetu tuna mahaba.
Mimi napenda
Ala, njoo kwangu.
Aka, haya ni mahaba
vibamia.
Unachotaka nitakupa.
yetu tu.
Nitakupa.
Ah, mashallah.
Tulikuwa tunataniana tu, ni mapozi shoga yangu, ni mapozi upo.
Njoo. Mashallah.
Hapo mko mnapima watu imani. Tunapenda wanaume za watu mpaka tunapenda tena. Wewe ujikwai, ningepita naye ka upepo huyo. Ha, twende huko huko. Mwanaume unataka haya.
Ndo ansukumiza hivyo.
Wewe unasemaje? Unatakaje? Unazijua kabisa akili zangu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Hey, vipi? Njoo taratibu. Mtoto wa kike punguza tu utie mchele utavitoa bokoboko. Huyu mumeo shida nini?
Shikamoo mama.
We! Kuanzia leo ni ex mama mkwe wako mamkubwa. Wewe ujikwai, mama yako kakuzaa huyu wewe.
Nimeoa mke, nimeoa maspika.
We mtoto shika adabu yako we. We shika adabu yako we, mimi mama yako.
Hata kama
Alafu huyu mkwe wangu,
ngoja nikwambie vilivyonisibu. Yaani ngoja niulize mimi si ndo nimemleta kwetu.
baba mkwe kuna shida gani? We mbona unakuona kelele kama mkojo wa asubuhi?
Kwani huyu kwao? Mama nimepata.
Sasa si usubiri kwanza
Una kelele utafikiri mkojo wa alfajiri, nini shida? Wewe unawazimu, mimi mamako njoo taratibu.
aniulize mie.
Shukuru mama yangu, maana ningekuonyesha upande wangu wa pili.
Haya sema shida.
Tulia niseme huyu bwana nimemchoka. Mwanaume havisimami vyovyote, hakuna chochote kinachosimama. Yani huko nimejaribu mashine za aina zote, nimejaribu kubusi huko. Mama nimempa juisi mchuzi wa pweza, sijui matakataka.
Sasa hivi unanzalilisha.
Wewe unashindwa kuvumilia.
Wanzalilisha pokweni, wanzalilisha hizo siri za ndani.
Mwanangu, mwanangu, we mwanangu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa wewe.
Mimi nishachoka, mimi nataka talaka yangu ukishindwa mamko.
Talaka mimi ndo ninasema kama mamako nilokuzaa. Unanisikiliza mtoto wewe?
Sasa kabla mama.
Talaka hakuna kupewa, nenda kwa mumeo kavumilie. Wewe mbona unakuwa huna haya wewe?
Sasa saa mama huyu
Unanidhalilisha mbele ya mkwe wangu maana yake kitu gani?
kaja kuniaziri.
Mtoto usiosaidia wewe.
Huyu kaja kuniaziri.
Baba mkwe, baba mkwe.
Ndio.
Nenda mkwe wangu nakutaka radhi.
Sawa na kusikiliza, lakini sasa na mimi nina jambo.
Nendeni mkayamalize.
Jambo gani? Jambo gani? Una jambo una jambo? Wewe ujikwai.
Wewe umekuja kuniazilisha hapa.
Kwa hiyo unatakaje?
Umekuja kunizalilisha. Wewe toka nimekoa mbona na maziwa amelala?
To.
Sasa kuja kustakia mie.
Haya baba, basi baba, nendeni baba mkayamalize. Mwanangu.
Aseme lingine.
Basi baba basi.
Nimemaliza. Twende tukamaliza ngoma.
Haya, kama umemaliza.
Nenda Habiba, nendeni mkamalize.
Au niseme lingine.
Haya yameisha, yameisha.
Haya baba mkwe na wewe nini?
Utakuja kusema nayo tia isugu mwisho wa siku.
Mtoto wa kazi ngoma sadaku.
Utamaliza mizizi tin, tin, tin. Waganga na waganguzi. Kanasimu na ilizi. Ai, kwake upati nafasi, mimi ndiye yake pumzi. Lazizi.
Sasa wewe umeanza lini kuosha vyombo? Acha. Acha kuosha vyombo. Hizi ni kazi zetu sisi wanaume.
Nakupokea.
Sisi ndo kazi zetu sisi wanaume. Unakaa hapa unaosha vyombo vipi mwanamke haja kuteseka?
Kimekukuta kipi leo mme wangu?
Yaani wewe shughuli yako ni moja tu.
Ile tu ya kunyumbulika.
Ile moja. Kumbe ushaelewa sasa.
Utapika leo?
Leo mimi nakupikia, ukitaka kuoga mimi nakuogesha.
Jamani, mbona sijawahi kuona maaba haya maaba haya maaba ndindindi. Sijawahi kuyaona mamkubwa, wewe ujikwai.
Kumbe hujanistukia bado wewe.
Nishakustukia muda mrefu.
Umenistukia kumbe.
Ila sio sana.
Basi enjoy basi, leo mimi nakuosha vyombo, ukitaka kupika na kupikia.
Nataka kusuguliwa na kucha leo.
Hadi gaga mimi nitakusugua leo.
Sasa hapo juu unanichanganya, najiuliza zile dawa zangu zinafanya kazi ama kuna kingine?
Mwezi wa 12 huu mke wangu.
Ha? Maswala ya kuvunja kikoba.
Umenistukia kumbe.
Kumbe ukienda kuvunja kikoba wanaume unawageuza kuwa kama ndondocha. Sasa hivi nishajua, kwa hiyo ndo unaosha vyombo.
Hilo ndo limbwata lenyewe hilo mke wangu. So viuno tu kitandani mpaka kwenye vikoba.
Mimi nikajua mganga wangu kafanya kazi, kumbe kuvunja kikoba.
Mganga wako wenyewe unampa hela ndogo hivyo atafanyaje kazi?
Osha vyombo. Baadaye nataka usafishe ndani, upige deki mamkubwa mpaka upige deki tena, wewe ujikwae.
Sasa kanle tena zile chupi zako nizifue kabisa.
Unataka na zile chupi? Yaani leo najisikia kukalia kufanyia vyovyote.
Nizifue.
Sijui unibebe.
Vyovyote vile wewe fanya. Unataka nikubebe? Ah, basi twende nikupeleke ndani.
Jamani, vikoba hivi.
Nikupe nini tena mke wangu?
Nataka roho yako.
Mimi ndo nakupenda kabisa, nipo tayari hata kwenda kutoa ushuhuda.
Kweli.
Hata Mungu tena jinsi ninavyokupenda nipo tayari kwenda kwa Mamposa kutoa ushuhuda.
Jamani, kweli hapo mume nimepata. Sasa nakwambia nina marafiki zangu, nitawaambia bwana nimeshapata. Bwana ananiambia upati bwana wa maana.
I say.
Bwana nishapata. Yaani hapa kilichobakia
Umepata. Yaani hapa kilichobakia wewe kupata Bwana Yesu tu, lakini mie tayari ushanipata. Ehe, mimi niko tayari kuuza nyumba.
Bebe, bebe, bebe. Hapa ndo kazini. Eh? Naleko boja, hena haha milimo.
Mke wangu, mimi nipo kwenye mihangaiko yangu, mteja nataka niende naye kule nikamwone.
Wewe, usinichezee akili yangu. Sijui unanielewa? Hapa ndo kazini nakuuliza. Eh? Wewe. Wewe unajua kama huyu mume wa mtu au hujui? Huyu ni mume wangu mimi, halafu amenitanganya eti linaenda kazini. Hapa ndo kazini sasa. Nakuuliza hapa, usitake kukimbia, sogea hapa wewe. Mwangalie vile. Na wewe ondoka. Mwangalie vile. We, njoo njoo njoo. Njoo hapa. Hebu njoo hapa kwanza. Wewe njoo. Sogea hapa. Hebu geuka kwanza. Unatikisa tikisa nyashi, sio? Ndio umekuja kumletea mume wangu nyashi, si ndio? Unatikisa kabisa nyashi. Mume wangu. We, tulia basi. Nyashi nimeliona mume wangu. Ila kama ningekuwa mimi na mimi nina mwanaume, yani tuseme mimi mwanaume, ili nyashi siwezi kuliacha, ili nyashi hili. Ndio maana mloso mloso umekuja mpaka hapa unamtafuta huyu. Ina maana yeye kwa kuwa na linyashi. Hem, tingisha kidogo. Mama yangu we nene na famayo nene. Hii babehi. Na hene baba endelea kanangwe. Naondoka utanikuta nyumbani. Sawa?
Sawa, nikitoka kazini nakuja nyumbani.
Utanikuta nyashi sio kwa nyashi hili.
Tuendelee, mke wangu ameniruhusu.
Mama na dada, nimekuja kuwatambulisha huyu ndo mwanaume yule ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa nawaambia kipindi kile kanunulia gari, kanunulia na simu. Ndio huyu mwenyewe nimempenda, mwenyewe kanipenda. Kwa hiyo
Sasa kabla hujamaliza kunitambulisha, sababu tumesimama, viti hakuna hapa. Ungeniambia mapema ningekuja na viti mie seti nzima hapa nikaeka hapa.
Sasa ndio maana nimekuleta kwanza mapema ili uangalie mazingira nyumbani kwetu.
Ananuka jua ule mwanaume mwenyewe eti oh, sijui kanunulia gari. Umemnunulia gari wapi? Au useme siri zingine. Wewe ujikwai.
Dada yako ana wivu huyo eh? Anaonekana tu.
Ndo shemeji yako mwenyewe.
We koma we. Unakuja kutuletea vitu vya ajabu hivi mama, unaona anachokifanya huyo mdogo wangu, maana ananiaibisha mpaka ananiaibisha tena. Wewe ujikwai.
Kwa mwanaume gani huyu? Yaani mwanaume kaja na taulo. Kesho atakujia na chupi huyu.
Unampendelea atakuja mtupu hapa, atakuja kama alivyozaliwa. Wewe ujikwai.
Sasa ngoja niwaambieni, mama na dada, hamtaki naenda, msipotaka naenda. Nimempenda mwenyewe mume wangu.
Sikiliza, sikiliza. Hawa sasa hivi waondoke. Ondoka na wewe
Achana nao.
Ondokeni,
Sisi
mwenzio.
nendeni kabakaneni
Nendeni huko.
tunaondoka na usije kutuomba msaada kwetu.
huko huko.
Nendeni mkabakane huko.
Mume wangu, achana nao.
Waangalie vile.
Yaani umenileta hapa mimi nitukane ukweli mimi.
Basi
Wewe kwenda we.
Nenda huko.
basi, mume wangu, achana nao, achana nao.
Haki ya Mungu, mimi najinyonga, najinyonga.
Hapana,
Huko.
Kajijonga huko huko mbele ya safari.
Mwangalie vile.
Ana hata au
Mwanaume kifupi kama vya mwisho.
Mfupi baba yako ndo mfupi.
Kikwanda mwanangu. Njoo mwanangu. Taratibu sio kaumia. Au si ufunge ukahangaika nao acha. Hivi mwanangu Kikwanda, baba we unaoa.
Mama, kuoa si taratibu za kujipanga, yaani nikijipanga vizuri mama, nikiwa na kazi nzuri, basi mi naoa mwanao.
Mamako mimi nina shida gani?
Hauna shida yoyote.
Mwanangu midevu inakutoka mpaka unazeeka. Sasa hivi una mvi. Kuoa mwanangu hutaki. Una shida gani?
Hapana shida yoyote mama, mimi bado tu sijapata ule mwanamke nzuri.
Wanawake wote walioja. Sasa kila kukimbiza kitu gani? Wewe bibi umemfanya nini mwanangu?
kuliko nimuulize mwanao mimi nimefanya nini?
Kumbe huyu ndio maana kuoa hataki.
Kwa hiyo ndio umenikimbia baby. Huyu mwanao mimi nimekuja kufuata jibu langu, maana nimemtongoza mimi, nimejibebisha bebisha mpaka nimejibebisha tena. Kila nikijiweka mitindo aina yote mwanao anitaki.
Kwanza ujue mimi kama mimi mkwewe.
Sasa mkuu wako mwenyewe, lakini mwanao mwenyewe anitaki. Nimechoka hela zake.
Kama ulimpiga mwanangu huko.
Amezidi kunionga na nionga nikimwambia na Njoo, unanionga sana kikwambia nakupenda.
Wewe Kikwanda njoo.
Utotende tukafanya nini utaki?
Haya wewe kichokufanya umkimbie kitu gani?
Mama huyu hapa atataka kunimalizia uvulana wangu huyu, atataka kunichezea huyu.
Baby. Astaghfirullah jamani, msiba umenikuta.
Masaa 12 yote tunakusubiri wewe mama mkubwa.
Basi masuala ya kibenki hayo sasa wananicheleweshea kule, kila nikienda
Pesa chini.
Yaani hapa tumeshachelewa.
na sina, kumbe
Unajua tena Krismasi iko njiani heka heka. Yaani ndio tumekuja hivi unavyotuona.
mwataka hela za kusuka.
Za kupendeza.
Mbona haraka haraka leo?
Vunja hicho kikoba, watu tuna shughuli zetu, wewe ujikwai.
Mimi hapa nataka nenda kimstari mstari kisheria sheria. Habiba Wozo.
Mimi hapa nigecha kwangu mapema, nigecha kwangu. Maswala maokoto.
Allah. Sasa mbona mara ya mwisho unaonyesha hujatoa chochote? Ulikuwa unampa nani marejesho?
Mimi jamani silikuwa natoa madugu zangu.
Ndio ulikuwa unatoa kila siku.
Tena ulikuwa hata ucheleweshi.
Hii alijamisheku.
Ehe.
Ah, ndo wewe.
Ndio mimi yaani hapa nataka heka heka, si unajua sikukuu hii.
Sasa mbona leo mnanichanganya? Mbona na wewe unaonyesha zilo hapa hamna pia.
Shoga yangu Habiba ile juzi tukuja kuleta hapa pesa.
Tumeleta wote na mkubwa, mimi pesa mimi na wewe, mimi nimeleta na wewe umeleta. Wewe utapeli huyo.
Nani?
Tapeli kabisa huyu.
Hebu Msukuma ndo wewe.
Ndio mimi hapa.
Ah, Bangosha.
Lete changu mapema kabisa, usiseme kama mimi sijatoa. Wengine wametoa, mimi nimetoa hapa. Nini mimi?
Majina yenu misiaoni vizuri hapa kama mmelipa.
Wewe.
Kuna aliyetoa hapa.
Huyo hatujui. Wewe. Mimi naondoka na uko na hela. Mtachonga sana fulani kuharibu jina langu kwa mashoga majirani. Wanipikia majungu. Unalo ila bi mkubwa, utaosha vyombo sana mwenzio bwana namlisha pilau. Wewe ujikwai. Machonga sana fulani, ngoja nikulishe nyama na Azizi. Kula nyama. Unaionaje?
Mume wangu. Sasa ndo naifanya nampenda sana bi mdogo, sio?
Hapana, sasa kwa zamu.
Sasa na wewe tukamilishe na mpenzi. Nijifanya nampenda sana huyu mume wetu eh? Mimi mwenyewe nampenda, mimi ndo bibi.
Mkubwa ukuelewi.
Sasa wewe sasa.
Yaani wewe unakuona unakuja kisha
Wanaume wewe na wewe ujielewi. Hebu jiangalie hapo kwenye kidevu una nini?
ujielewi wewe mwenyewe.
Kwani tatizo nini jamani?
Tatizo wewe mume wangu umeanza kumpenda sana huyu.
Unaona wivu? The one go about yesterday, my love is school today.
I don't know.
My give now to you.
About the revolution.
Fuck you man, sasa mwanchanganya kote piga.
Thank you, madam.
Okay, thank you too.
Mimi nikikuachia ujue nimemchoka. Njoo njoo Mpemba, njoo njoo mpenzi wangu, njoo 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 njoo. Afu unakimbia nini? Za mwaka mpya kwanza.
Mimi heli wewe salama.
Wewe baba unanoga hata ukivaa taulo.
Mashallah.
Na udevu wako.
Toto anlowesha.
Nakupenda bure.
Hata hela utaki kwangu.
Unasemaje? Geuka kwanza, geuka, unasemaje?
Umesema wanipenda bule.
Sitaki nini? Nakupenda bure, sio kama hela sitaki, hela nataka vizuri. Kwanza bora hata nilivyokuona mpenzi.
Mwaka mpya huu na mambo mapya.
Na mambo mapya kama ulikuwepo.
Toto napenda hiki kipini pua.
Nitahamishia sehemu zako zile.
Ila wanasemaga wenye vipini wanakuwaga wamewekewa alama kwamba ni wanaotia sugu kweli.
We geuka huku, geuka. Sitia habari zako zaidi. Kwanza Mpemba, tuongee mambo ya kikubwa kwanza, tuachane na mambo mengine. Huu mwaka mwanangu umeingia. Nisielewi mpenzi. Unaona kichwani? Nataka ngasuke nini nywele gani hizo wanaita knotless.
Basi sawa, nenda kasu. Sasa saluni zote saluni zote zimejaa watu mia kusuka.
Sasa shida moja. Mpemba. Sikiliza kwa Mpemba na wacha mambo ya Kiswahili. Mimi na shida moja. Hapa na 20,000. Knotless hili nisuke mpaka sikia sasa.
Alhamdulillah.
Unajua ushawahi kumwona mtoto ana nywele mpaka huku? Niangalie kwanza.
Nywele kama huyo sasa mchafu.
Angalia kwanza sasa nywele zinakuwa wapi?
Huyo mchafu nywele hadi huku.
Sio msimamishi huko, zinafika mpaka huku.
Huyo mchafu.
Yaani nywele zikiwa huku zinacheza cheza hivi.
Sasa zikiwa huku ni uchafu huo.
Sikia sasa Mpemba.
Nywele wenzao wananyoa, sasa nywele mpaka huku sasa si uchafu huo.
Sikiliza basi mpenzi.
Mkubwa unaomba nywele tu hela za kusukia tu.
Niongezee 15,000.
Mpe 15 hapa nimekuja kuingilia.
Eti nikaongezee.
Yapo ni utu mimi kwa mpita njia. Nimewasikia mtu tu.
Mwambie.
Una hata haya ujue vibaya mamkubwa wewe ujikwai.
Wala kama kuombwa na hela wenyewe huku mimi najinyonga wala inajinyonga.
Una hela huko.
Sasa wewe huyu mwanaume wako mwaka ngapi?
Mungu najinyonga.
Yaani simuelewi mpaka simuelewi tena shoga yangu.
Yaani waniomba hela mwaka ndo kwanza waanza hivyo waniomba hela.
Sasa ndio kuomba mwezi gani?
Sasa wewe 15 waenda kusuka, waenda kufanya operation yake.
Bana tu baba wewe 15 tu.
Mungu usina mwanamume. Lione kwanza anapotembea.
Shoga yangu una nyota mbaya.
Pumba.
Hata kama mimi nadanga ila wewe utanipata. Hata kama mimi malaya ila wewe.
Chimbika. Ndo hivyo. Basi haya, nadhani ushanifahamu. We vipi? Emsubiri kwanza, kuna mtu naona simuelewi. Vipi, mbona unanishika mkono unanijua au?
Sasa vipi? Sasa unataka nikushike mguu? Twende nyumbani.
We Mpemba vipi bwana, unipeleke wapi?
Twende nyumbani tu.
Ah, babu umenikuta hapa nina habari zangu. Unipeleke wapi? Niache.
Twende nyumbani basi nawe.
Nikafanye nini huko kwako?
Sasa wewe hujui kitu gani twenda kufanya, si twenda nyumbani.
Niache babu, mwakalie. Mwanaume mzima.
Shoga yangu Mwajuma Komwe. Vipi tena kuliko naona nasikia makelele twende nyumbani, twende nyumbani, sitaki, sitaki.
Shoga mimi hata sielewi. Mwanaume mzima ashindwa kuvaa suruali, anavaa mataulo, anakuja hapa eti anashika mkono bila sababu, inahusu. Niache bwana.
Kwani unataka nini mamkubwa? Wewe ujikwai kwa shoga yangu wewe.
Sasa mimi sina shika mkono twende nyumbani, kwani kwa shida gani?
Ehe, wewe muulize.
Hata uende naye nyumbani bila sababu za msingi. Hivi mimi nimshike mkono mtu twende nyumbani? Wewe kukubali, wewe kuweza mamkubwa, wewe ujikwai.
Tena bwana unisaidie kumwambia huyu.
Sie tukikaa kijiweni pale tuambizana kwa Mwajuma Komwe ukinshika mkono tu magetoni. Nashangaa mia nkazi hapa vipi awandanganya.
Kwa hiyo kumbe mkikaa huko mnasimuliana mambo yasiyofaa, mnatutangazia wengine ubaya eh?
Kwa hiyo shoga yangu, kumbe wewe ukishikwa mkono unaenda magetoni eh.
Sasa twende nyumbani.
Shoga sasa tumepata na shughuli ndio.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, wewe ankatalia mimi najinyonga.
Kafe, kafe kabisa kafe.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Najinyonga walai.
Kwa hiyo unasema unatamani kumshika mkono uende naye magetoni.
Mimi nimepewa stori yake, ukishika mkono tukienda magetoni kakubali. Hata utumii nguvu.
Shoga yangu, subiri kwanza, subiri kwanza.
Maharage ya Mbeya.
Ufundi na hela ulikubali.
Anaenda naye wewe.
Walai mimi
Basi mwanamke.
Udugu wangu.
najinyonga kwa sababu natangaziwa huyu ukishika mkono twaenda, mimi najinyonga
Basi shoga, mimi nakuachia
Wewe
nkatalia.
huko, nenda naye.
niachie, niachie. Ah, mwacha achana naye. Mimi hapa naitwa Habiba Uozo. Unaniona mama? Sijarogwa, sio shida zangu. Nimechangamka mpaka nimechangamka tena. Mimi ukininunulia kisungula tu. Sina banshike mie huo mkono.
Sasa nilotaka mimi antaki, so ntaka mimi najinyonga, haki ya Mungu najinyonga.
Kwa hiyo mtaki.
Na sasa mimi nikutake wewe.
Ah, nenda kajinyonge na Big G, mshenzi mwili mzima atokaje hapa.
Kama desturi zilivyo kwenye kabila letu huko bara, pwani na visiwani, basi kama kaka fariki, basi aliyebaki analisi.
Hebu subiri kwanza. Maana nimeanza kuwasikia hizo madai zenu za kulisiana lisiana muda mrefu mamkubwa nyie mjikwai. Unataka kunilisi nini eh?
Sasa sinalisi mke wa kaka, shemeji yangu, sasa inabidi wewe mke wangu eh?
Hii mbuli kumlomo, mimi siwezi kulisiwa na wewe bwana, wewe ujikwai.
Kwani Habiba watakaje?
Nimeshaongea hapo, mshanielewa, si
Wifi. Geke na bwela geke. Yaani kaka amefariki. Wewe unatakiwa uolewe na huyu mdogo wetu. Sasa wewe unataka mali, akija mwanamke mwingine wewe unaondoka hapo kama hutaki kuolewa hapa. Je, uhengeke tena nayo nayopa koneno.
Kwa hiyo kinachotoa roho mali tu, hamna hata haya, mjui vibaya.
Kwani wewe Habiba watakaje?
Kwani wewe mwenyewe unatakaje mamkubwa?
Ah, unatakaje nakuuliza?
Maana naona mnaingilia ingilia.
Dada tulia basi.
Ah, mdogo wangu ujue mimi naumia. Nilipoteseka na wadogo zangu, wadogo zangu naona.
Sasa waliani, mimi nipo waliani.
Wewe wewe ujue. Jamani, ngoja niwaulize wanangu. Wanangu, baba mnamtaka au mtaki?
Hatutaki.
Haya wanangu wamekukataa.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, ni amuntaki mimi.
Lakini dada, da Habiba, ukisema mkatae huu na sisi sote tunakaa hapa, tunaondoka tunaenda wapi? Inabidi tu mkubali ili tupate kukaa.
Mweleze ukweli asikie.
Na wewe upo upande wa nani? Nibaki niondoke?
Wewe baki tu dadangu, maana maisha yenyewe yashakuwa magumu.
Kwa hiyo ndugu zangu wote wamenisaliti.
Sasa dada, ukisema uondoke hapa tunaenda wapi?
Sio wamekusaliti Habiba, huo ndio ukweli, wamekwambia ukweli.
Inabidi
Ukweli gani jamani? Huyu bwana mimi simtaki mpaka wanangu wamemkataa.
Huyo baba yao mdogo.
Ya Mungu wewe wankataa, wankataa mie.
Kumekucha, kumekucha.
Haki ya Mungu najinyonga, mimi najinyonga mimi.
Wewe jinyonge, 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 ajinyonge atuachie mali.
Kaka tulia. Hakuna anayejinyonga. Kaka tulia.
Bebe geke na leo mba geke. Oya lekaka tegelekaga geke na leo mba geke.
Haiwezi.
Oyo akuikasha amaisha oko bale matamu. Huyu hana maisha kwao magumu.
Hata kama ondokeni nyinyi, acheni mali za mume wangu na watoto wangu, nyinyi mjikwai.
Anazuka tu.
Ulichukua hizi mali. Mali za kaka yetu unataka ushaolewa.
Mitoto alivyonizalisha mitoto.
Watoto wote tunaweza kuwalea.
Twendeni ndani kwetu watoto wangu hapo nione mtu ananipata.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nimeshachoka.
Sasa mimi bado sasa mara moja tu, ile mimi bado mara tatu.
Mara moja vipi? Masaa mawili nkaa kwenye kifua chako masaa nishachoka.
Ah bwana, mimi nataka tena. Twende bwana. Bado mara tatu, twende bwana.
Nimechoka mie majirani.
Sasa umetokaje? Ah ah. Sio majirani.
Haki ya Mungu hata mimi siwezi, mimi siwezi.
Ah ah. Twende bwana. Ah ah.
Najinyonga mie, najinyonga.
Majirani ya vipi bwana? Twende bwana.
Majirani najinyonga.
Ah.